Msanii Harmonize amejibu mashambulizi ya ex wake Kajala Masanja ambaye jana akifanya press conference na waandishi wakati alipokuwa akitangazwa kama balozi wa Luna Sanitary, aliweza kujibu maswali ya waandishi juu ya mahusiano yake yaliyovunjika na msanii huyo wa Bongo Flava Konde Boy aka Harmonize kwa jumbe mbili ndefu kupitia Insta story yake mapema asubuhi ya leo baada ya kulewa, kama ambavyo alidai akilewa atazungumza mengi zaidi tusiyoyafahamu. Msanii Harmonize amefunguka. Naomba kusoma waraka wake mrefu kabisa ambao amechapisha kupitia Insta story yake. Yes. Tafuta bwana mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka. Acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute unajua pengine anaweza kukutana na bango la Take Me Back tena. Kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kumfuatafuata binti tu. Reality unaijua wewe. Mmegandana kwenye kitanda lodge, guest za South kwa USD dola 40 kwa siku, fyokofyoko fyokofyoko. Jiulize, mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu nikakuachia gari, ungeuza nini ufuate biashara ya vyupi huko South? Eti chizi chizi ndio kumjengea fensi mama yako mzazi Kimara, huko nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilia chizi anatunza vitu? Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wakakutimua baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi niuliza chochote, akakuambia uje mwenyewe. Na tiketi uliyomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja nikufurahishe. Nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Yes, huo ni walaka wa kwanza wa Harmonize. Basi tuendelee na walaka wa pili ambao pia amechapisha katika Insta story yake akiendelea na kujibu tuhuma au mashambulizi juu ya ex wake. Naomba kunukuu. Maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na lile. Namiliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zuu Konde wataondoka na kila kitu, hawatamuelewa dada wa watu. Hacha hii gari ya ndoto yake niifanye kuwa ya kwake halali. Kosa unakuta mnapowekaga kadi za magari, moja haipo, imeenda wapi? Nitatafuta. Kiutu uzima unajiongeza tu kuwa mwenzetu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai. Kama pesa zinatafutwa, tunakuelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau, na ndiyo maana umekuwa ukisema akimzoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndiyo maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimechiti na sijui ameloa gelo lol. Nadhani levo ya mwanamke wangu unaijua, humfikii hata robo, mwizi mtu mzima wewe. Yes, huo ndo ulikuwa mwisho wa makala za Bwana Harmonize Konde Boy akijibu mashambulizi baada ya ex wake au aliyekuwa mpenzi wake Kajala Jibu maswali mengi ya waandishi siku ya jana na akikanusha baadhi ya mambo. Yes, basi na Harmonize ameibuka na kujibu kama nilivyokusomea hapo juu. Bye bye, ni kijana wako Augusto Tabibu, nikukaribisha kulike, comment, lakini kusubscribe pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Ciao.